Vipi lakini mchezo leo umeuonaje? Maoni yako tukianzia hapo kwanza.
Yale magoli mawili yaliyoingia haraka haraka yaliwatoa wachezaji wa Tabora United kwenye mchezo. Kwa hiyo walipanic, wakawa wanashindwa kucheza mpira unaotakikana. Nilivyowaona Tabora United katika michezo mingine, wana timu nzuri na wanacheza vizuri. Kwa hiyo nimekwenda kuwapa pole na kuwaambia kwamba wasikate tamaa, wanaweza kucheza kule
Meja Jenerali Isamuhyo kule Pwani.
Pwani, kule Dar es Salaam. Hata kama wakikosa kule watacheza na timu ya Biashara. Kwa hiyo bado wana nafasi, wana mechi tatu ambazo zitaweza kudetermine kubaki kwao kwenye Premier League. Jambo ambalo nataka kutoa tahadhari kwa wapenzi wa mpira wa Tabora, vitendo ambavyo walikuwa wanafanya leo ni vitendo vya kutia aibu mchezo wa mpira wa miguu. Haturuhusiwi uwanjani kufanya vurugu. Madhara yake ni TFF kuufungia uwanja na Tabora mtakosa michezo. Kwa mimi nashauri siku nyingine msirudie kufanya makosa hayo ambayo leo yalitokea. Bahati nzuri tukawaonya wakatusikia. Wamejipanga vizuri. Tulikuwa na wachezaji kule Dodoma, walituambia shida zao tukazimaliza, na wengine tumekuja kutoka Dar es Salaam kuja kuwapa nguvu hapa. Kitu ambacho nataka niwape nguvu tu wananchi, hebu tuache kwanza figisu, tujitahidi timu yetu ya Tabora ibaki kwenye Premier League, halafu hapo ndo sasa tuanze kudosoana kuna tatizo wapi na wapi tutarekebisha.
Kwa kosa hizi za kushuka ligi kuu, kama Tabora anafanikiwa kubakia, pengine vitu gani hasa vya msingi ambavyo anapaswa kujirekebisha?
Itabidi wafanye usajili mzuri na si vizuri kuongea sasa hivi kwa sababu bado tuko kwenye vita na hawa wachezaji tunawahitaji. Kikubwa zaidi watufikishe. Mimi bado na imani, unajua mimi ni mzoefu sana kwenye mambo ya michezo haya. Simba tulifungwa bao 4-0 na timu ya Green Buffaloes ya Zambia, Lusaka. Tulipokwenda Lusaka tuliwapiga 5 mbele ya Kenneth Kaunda. So kwenye football this can happen wakati wowote. Kwa hiyo hawatakiwi Tabora United kukata tamaa hata kidogo. Wanaweza wakashinda wakapata zaidi ya bao hizo 4, na wanaweza vile vile watakapocheza mwisho na Biashara wakafanya vizuri kubwa kabisa.
Hivi ya mwisho kwa maoni yako, hivi hizi game ni kweli huwa zinaamuliwa kwa fitna?
Hakuna fitna kwenye mpira bwana, basi watu wanaogopa tu hilo. Fitna hakuna, ni physical fitness labda kama ulikuwa unamaanisha.
Shukrani.